Morning Tanzania, karibuni katika kipindi chenu pendwa kabisa cha habari za magazeti, ikiwa leo tarehe 30 mwezi wa 7 mwaka 2024. Na wakaribisha kuja kupata kurasa za mbele na za nyuma za magazeti yote ya Tanzania. Na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, ya Kiswahili kimeandikwa fuatilia, uweza kubonyeza huwe na habari hizi kila siku. Mwana Spoti, kata kiu ya michezo na burudani, ndio gazeti nilionao mezani hapo. Na Simba Sports Club yapata akili mpya kuwa surprise Dar es Salaam Yanga Afrika ya dhibiti kila kona, habari yake kwa kurasa ni wa pili. Nasri bin Nabi, Dar es Salaam Yanga Afrika ni balaa, ni kocha zamani wa timu ya Dar es Salaam Yanga Afrika Nasri bin Nabi amesema timu ya Dar es Salaam Yanga Afrika ni balaa baada ya kutandikwa goli 4 kwa bila na timu yake hiyo ya Kaizer Chiefs. Olympic Mlugu basi tena, habari kwa kurasa wa 8. Yamal demu wake kimenuka, habari kwa ukurasa wa 16. Ni mchezaji mwenye umri mdogo kabisa aliyekuwa anacheza katika timu ya Spain katika kombe la Euro lililochezwa huko nchini Ujerumani. Yamal anayekipiga katika klabu ya FC Barcelona, unaambiwa yeye na demu wake kimenuka. Nipashe kurasa za mbele wenyewe wanatuambia wageuzwa kuwa kipato, habari kwa ukurasa wa 7. Wawekezaji wageuzwa kuwa kipato. Nchimbi ya wananga wapinzani kukejeli Chama cha Mapinduzi CCM. Adaiwa kumnyonga mwanawe na kumkata viungo vyake, habari kwa ukurasa wa 4. Kilio cha sikika, kamati kuundwa kuchunguza malalamiko ya kodi kwa wafanyabiashara, habari kwa ukurasa ni wa 3. Selena na vipotozi yateketezwa Mbeya, ni shehena ya vipotozi imeteketezwa huko jijini Mbeya, habari kwa ukurasa wa 14. Umiani kwa sababu za uhaba mkubwa wa watumishi afya vijijini, habari kwa ukurasa wa 2. Ni Umi Mwalimu huyo waziri mwenye zamana ya afya ni kama sababu za uhaba mkubwa wa watumishi wa afya vijijini. Kinana ajiuzulu uongozi Chama cha Mapinduzi CCM, Samia alidhia, habari kwa ukurasa wa 3. Na katika michezo na burudani, Aziz Ki aweka rekodi Sauzi Yanga waitwa, habari kwa ukurasa wa 24. Katika michezo na burudani Nipashe unatuambia Jesus yapania kurejea kwenye ubora wake, habari kwa ukurasa wa 21. Fadlu wabaini tatizo Simba Sports Club, habari kwa ukurasa wa 20. Stephane Aziz Ki aweka rekodi Sauzi Yanga waitwa ni katika kilele cha siku ya wananchi kushuhudia wakivaa wa Zambia, habari kwa ukurasa wa 22. Zanzibar Leo wenyewe kurasa za mbele wanatuambia Daktari Samia, ukuaji wa uchumi unalizisha, habari kwa ukurasa wa 4. Sekta binafsi kichocheo cha uchumi, Daktari Hussein Mwinyi, habari kwa ukurasa wa 5. Kesi ya ujenzi wa barabara Chake Chake alizishwi Emedi, habari kwa ukurasa wa 4. Comrade Kinana ang'anduka Chama cha Mapinduzi CCM, Daktari Samia Suluhu Hassan alizia, habari iko ukurasa wa 4. Zanzibar Leo wenyewe katika michezo na burudani wanatuambia Lady Arrows kunogesha siku ya wananchi, habari iko ukurasa wa 4. Zanzibar yatwaa ubingwa wa basketball nchini Kenya, habari iko ukurasa wa 21. Wachezaji Simba Sports Club wa Mkuna Faru, habari iko ukurasa wa 22. Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, wenyewe kurasa za mbele wanatuambia Daktari Samia Suluhu Hassan ataja fursa kukuza uchumi, habari kwa ukurasa wa 2. Azindua mkakati mapinduzi kidijitali, mfumo wa kodi kupitiwa TNBC yatoa maazimio 7, Daktari Mwinyi amsifu kukuza uchumi, habari kwa ukurasa wa 2. Kinana jiuzulu Chama cha Mapinduzi CCM, habari kwa ukurasa wa 7. Tanzania yapata mwekezaji mradi mkubwa wa chuma, habari kwa ukurasa wa 18. Habari Leo, gwiji la habari Tanzania kwenye michezo na burudani, mcheza judo atolewa 16 bora Olimpiki, habari kwa ukurasa wa 23. Zambia Nigeria OE Olympic, habari kwa ukurasa wa 22. Dar es Salaam Yanga Afrika ya mzawadi ya kombe Samia Suluhu Hassan, habari kwa ukurasa wa 22.
APR watamba kuiondoa Azam, habari iko ukurasa wa 22. Ni katika michuano ya CAF, APR imeahidi kuiondoa klabu ya wanalambalamba kutoka Chamazi, matajiri wa Chamazi Azam FC. Faru Simba yazidi kuimarika. Ni Fadu, kocha mkuu wa Simba Sports Club, amesema timu yake Simba Sports Club inazidi kuimarika. Majira wenye kurasa za mbele wanatuambia Nkuba aweka mikakati ya kuleta mabadiliko TLS endapo atachaguliwa. Habari yake iko ukurasa wa 14. Mradi wa taa za kuunganisha umeme Afrika, Biteko aweka jiwe la msingi. Habari iko ukurasa wa pili. Ajali ya ua mtalii ya jeruhi 6 mbuga ya Serengeti. Habari iko ukurasa wa 3. Ukraine yaendelea kuyalenga maeneo ya Urusi. Habari iko ukurasa wa 11. Rais Samia Suluhu Hassan awakonga nyoyo wafanyabiashara. Habari iko ukurasa wa 4. Mwenyekiti jimbo Chadema atimkia Chama cha Mapinduzi CCM. Habari iko ukurasa ni wa 8. Nchimbi yatoa maagizo kwa mawaziri sakata la korosho. Habari iko ukurasa wa 4. Daktari Samia Suluhu Hassan akubaliana na Kinana kujiuzulu. Habari iko ukurasa wa 4. Katika michezo na burudani, Majira wanatuambia Dar es Salaam Yanga Afrika kukipiga na Red Arrows siku ya Mwananchi. Manara kuja na surprise kikosi kutua alfajiri. Habari iko ukurasa wa 21. Tanzania yaanza vyema mashindano ya Olimpiki. Habari iko ukurasa wa 21. Uhuru wenyewe kurasa za mbele wanatuambia vipaumbele vya kimkakati. Habari iko ukurasa wa pili. Mradi mkubwa wa kuunganisha Afrika moja. Habari iko ukurasa wa 3. Katungu mkuu mpya jeshi la magereza. Habari iko ukurasa wa 4. Chama cha Mapinduzi CCM yaelekeza ujenzi kongani ya viwanda. Habari iko ukurasa wa 4. Uhuru katika michezo na burudani, Varane hatua kwa Fabregas. Habari iko ukurasa wa 21. Nyota wapya Dar es Salaam ya Afrika ni saluti na habari picha ikituonyesha hapo striker anayekipiga katika klabu ya Dar es Salaam Yanga Afrika aliyesajiliwa kutoka katika matajiri wa Chamazi Azam FC Prince Mpumelelo Dube. 11 za kwanza Aisha Masaka England. Habari iko ukurasa wa 21. Mlugu Aisha 17 bora Saliboko kutupa karata leo. Habari iko ukurasa wa 21. Taifa Tanzania wenyewe katika kurasa za mbele wanatuambia Abdulrahman Kinana ajiuzulu Chama cha Mapinduzi CCM, Samia alizia. Habari iko ukurasa wa pili. Rais Samia kuufumua mfumo wa kodi, lengo ni kutatua changamoto zinazoikabili sekta ya biashara nchini. Habari iko ukurasa ni wa pili. ACT Wazalendo Chama cha Mapinduzi CCM imegeuza afya ya wananchi kuwa biashara. Habari iko ukurasa wa 4. Wizara ya Afya yasisitiza wataalamu kwenda mikoa ya pembezoni. Habari iko ukurasa ni wa 4. Taifa Tanzania katika michezo na burudani, wiki ya wananchi Dar es Salaam Yanga Afrika kujipima dhidi ya Red Arrows. Habari iko ukurasa wa 22. Singida Fountain Gate wana jambo lao kubwa linakuja. Habari iko ukurasa wa 4. Snura amrejea ala atangaza kuachana na muziki. Habari iko ukurasa wa 14. Wamachinga kurasa za mbele wenyewe wanatuambia wagombea urais waelezea watakavyoifanya TLS kuwa na nguvu. Habari iko ukurasa wa 4. Abdulrahman Kinana ajiuzulu Chama cha Mapinduzi CCM. Habari iko ukurasa wa 4. Ni makamu mwenyekiti wa CCM Bara Samia Suluhu Hassan alizia ombi lake kwa shingo upande, asema chama kitaendelea kutumia uzoefu wake pamoja na kung'atuka kwake. Habari iko ukurasa wa 4. Daktari Doto Biteko, wakandarasi wazembe wachukuliwe hatua. Habari iko ukurasa wa 5. CP Jeremia Katungu kuteuliwa kuwa mkuu wa jeshi la magereza. Habari iko ukurasa wa 5. Rais Samia awapa mbinu sekta binafsi. Habari iko ukurasa ni wa pili. Wamachinga katika michezo na burudani, kuondoka kwa Ally Kamwe Dar es Salaam Yanga Afrika kwa zua gumzo mtandaoni. Habari iko ukurasa wa 14. Dar es Salaam Yanga Afrika kumzawadia kombe Rais Samia. Habari iko ukurasa wa 21. Azam ya chapwa 4-1 na Wydad. Habari iko ukurasa wa 22.
Simba yaendeleza ushindi mechi ya kirafiki Misri, habari iko ukurasa wa 14. Mwanahabari kurasa za mbele wanatuambia CP Jeremia Katungu mkuu mpya wa jeshi la magereza, habari iko ukurasa wa 4. Daktari Doto Biteko ataka wakandarasi wazembe wachukuliwe hatua, habari iko ukurasa wa 5. Morogoro wa msubiri Rais Samia kwa amu, habari iko ukurasa wa 4. Kinana andika barua kuachia ngazi Chama cha Mapinduzi CCM, mwenyekiti alidhia, habari iko ukurasa wa 3. Mwanahabari katika michezo na burudani, Simba Sports Club yamaliza kwa ushindi mchezo wa mwisho Misri ya ichapa Aladala Klabu goli 2-1, habari iko ukurasa wa 22. PSG yakubali dili la Sancho, habari iko ukurasa wa 21. Wawakilishi wa Tanzania Olympic kuanza kutupa karata zao, habari iko ukurasa wa 21. Dira ya dunia katika kurasa za mbele wenyewe wanatuambia Rais Samia atoa wito kwa wadau wa sekta binafsi kushirikiana na serikali, habari iko ukurasa wa 2. Rais Samia alizia Kinana kujiuzuru, habari iko ukurasa wa 2. Mradi wa TAZA kuunganisha umeme Afrika, habari iko ukurasa wa 4. Ni Doto Biteko aitaka TANESCO kusimamia mradi kikamilifu, ataka wakandarasi wazembe wachukuliwe hatua, habari yake uko ukurasa wa 4. Dira ya dunia katika michezo na burudani, Simba ya ichapa 2-1 Saudi Arabia, habari iko ukurasa wa 14. Dar es Salaam Yanga Afrika kucheza na Red Arrows kwenye kilele cha siku ya wananchi, habari iko ukurasa wa 14. Snura atangaza kuachia muziki, habari iko ukurasa wa 14. Uelekeo katika kurasa za mbele wenyewe wanatuambia Kinana ang'atuka, Samia alizia kwa moyo mzito, habari iko ukurasa wa 4. Mradi mikubwa ya dola bilioni 14.2 yasajiliwa, habari iko ukurasa wa 4. Rais kuunda kamati ya kupitia mifumo ya kodi, afungua mlango binafsi kutumia miundombinu TRC, habari iko ukurasa wa 4. Uelekeo katika michezo na burudani, Msimbazi ya wazidi kete wananchi kwa Amina Bilali, habari iko ukurasa wa 4. Yanga kucheza na mabingwa wa Kagame Red Arrows siku ya wananchi, Ali Kamwe yupo sana Jangwani, habari iko ukurasa wa 21. Ahmed Ally aongoza wana Simba kuchangia damu, habari iko ukurasa wa 22. Tanzania yaanza vyema Olimpiki, Marekani yaendelea kuzoa medali, habari iko ukurasa wa 22. The Guardian ndo gazeti na kwenda kulengamata kurasa za mbele zinasema Daktari Samia Suluhu Hassan, TNBC agree on tax system reviewing, the news on page 4. Minister seek P plenty to attract education investor, the news is on page 4. Ngorongoro Minister State Recollection a case, the news is on page 4. Katika michezo na burudani, The Guardian wanatuambia Miguel Gamondi want more from Young Africa despite big win against Kaizer Chiefs. The news is on page 22. Daily News wenye kurasa za mbele wanatuambia tax system on spotlight. The news is on page 2. Chama cha Mapinduzi CCM Vice Chairman Kinana resign. The news is on page 4. Digital Economic Strategic Framework launched. The news is on page 4. Katungu is new Commissioner General of Prison. The news is on page 3. Haya ndio yalikuwa magazeti yetu ya leo tarehe 30 mwezi wa 7 mwaka 2024. Umeweza kupata kurasa za mbele na za nyuma kupitia chaneli yako pendwa kabisa. Unachotakiwa neno chini hapo jekundu limeandikwa subscribe, Kiswahili limeandikwa fuatilia. Uweza kubonyeza neno hilo uwe na habari hizi kila siku. Tukutane tena wakati mwingine. Shukrani sana.